Hujambo na kwa mara nyingine tena ni kukaribisha mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tuelekee huko katika Mashariki ya Kati. Wahouthi wameendelea kuwa mwiba kwa Israel. Kampeni kali ya kijeshi ya Israel dhidi ya washirika wa kikanda wa Iran imedhoofisha vibaya uwezo wake, kuionyesha nguvu yake, lakini Wahouthi ambao wanasalia kuwa mwiba mchungu kwa Israel wanaonekana wakati huu kuwa kama tishio kwa Israel, na hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo. Kupitia shirika la habari la DW pamoja na makundi ya wapiganaji wa kijeshi wa Kipalestina Hamas na Hizbullah ya Lebanon kudhoofika baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa vita na kuanguka kwa Bashar al-Assad nchini Syria, ambapo kumesababisha kuondoa kiungo muhimu katika mhimili wa upinzani ambao unaonekana ni kama vile ni wa Iran dhidi ya Israel. Wapiganaji wa Kihuthi wameibuka kwa tishio la karibu zaidi kwa usalama wa Israel. Kundi hilo la wapiganaji wa Kishia ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya Yemen ikiwemo mji mkuu Sanaa limeonyesha utayari wa kuishambulia mara kwa mara Israel kwa makombora na drone licha ya kwamba lina uwezo mdogo wa kijeshi. Lakini eneo lao lililoko umbali wa karibu kilomita 2000 pamoja na athari zao za kusababisha machafuko hususan katika njia muhimu za meli katika bahari ya Sham unafanya kuwa vigumu kwa Israel kujibu mashambulizi ya Wahouthi, hasa ikiwa itachukua hatua peke yake, wanasema wachambuzi. Kupambana na Wahouthi ni kazi ngumu kwa Israel kwa sababu kadhaa, kubwa ikiwa ni umbali ambao hauwezi mashambulizi ya mara kwa mara na ukosefu wa ujasusi kuhusu kundi hilo, alisema Michael Horowitz, mkuu wa ujasusi wa Lebek, kampuni ya ushauri ya kisiasa iliyoko Mashariki ya Kati, akizungumza na shirika la habari la AFP. Lakini tutazame msimamo wa Wahouthi na Wapalestina. Kwa Wapalestina. Kwa mujibu wa shirika hilo la habari la DW, kama ilivyo kwa Hizbullah ambayo ilianza kufanyiana mashambulizi ya mpakani mwa Israel baada ya shambulio la Hamas la mnamo Oktoba 7 la mwaka 2023, Wahuthi wanasema wanachukua hatua kwa mshikamano na Wapalestina na wameapa kuendelea hadi kuwe na usitishaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza. Horowitz kwa upande wake anasema anatarajia Israel kutumia mkakati sawa na ule kushughulikia Hizbullah kwa kushambulia viongozi muhimu wa Kihuthi na kuvuruga njia za usafirishaji wa silaha kama ilivyofanya mara kwa mara nchini Lebanon pamoja na Syria. Hata hivyo, aliongeza kuwa hakuna uhakika kuwa hii litarejesha vizuizi. Athari kwa raia wa Israel. Licha ya kusababisha madhara madogo kutokana na mifumo ya juu ya ulinzi wa makombora ya Israel, mashambulizi ya kila siku ya Wahouthi katika wiki za hivi karibuni yamevuruga sana maisha ya raia nchini Israel. Katika miji ya Yerusalem, Tel Aviv, ving'ora vya tahadhari vimekuwa vikilia mara kwa mara na kuwalazimisha makumi ya maelfu ya wakazi kukimbilia kwenye makazi ya usalama, mara nyingi katikati ya usiku. Ingawa makombora na ndege nyingi zisizokuwa na rubani zilirushwa kutoka Yemen, wameweza kuzuia kombora moja mwezi Desemba ambalo pia linadaiwa liliwajeruhi watu 16 huko Tel Aviv, kwa mujibu wa jeshi la Israel na idara ya huduma za dharura. Katika kujibu mashambulizi hayo, jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi katika maeneo ya Wahouthi nchini Yemen, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameapa kuwa Israel itakatilia mbali mkono wa kigaidi wa mhimili wa uovu wa Iran, na waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz ameapa kuwasaka viongozi wote wa Kihuthi kama ambavyo Israel iliwasaka viongozi wa Hizbullah pamoja na Hamas. Mshirika muhimu wa Israel Marekani pia imefanya mashambulizi dhidi ya Wahouthi kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi hilo dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Lakini mashambulizi yao ni kama vile hayakuonekana chochote dhidi ya Wahouthi, kwani nao wamekuwa wakiendelea na ushambuliaji wa ndege zao zisizokuwa na rubani, lakini na kudungua baadhi ya makombora yao. Wahouthi wanasalia kuwa wapekee wanaoendelea kushambulia Israel kila siku, na hili ni tatizo ambalo si rahisi kulitatua, anasema Guzansky, mmoja kati ya watafiti waandamizi katika taasisi ya mafunzo ya usalama wa kitaifa katika chuo kikuu cha Tel Aviv. Hakuna suluhisho la kimiujiza, aliongeza, kwa sababu nchi za Ghuba ya Kiarabu ambazo pia zimeathiriwa na mashambulizi ya Wahouthi zinaogopa kuzuka kwa mgogoro mkubwa.
jambo linaloifanya Israel kuwa makini inapojibu mashambulizi yake. Wahuthi ni kero na tishio, alisema Menahem Merhav, mtafiti mwingine katika taasisi ya Truman katika chuo kikuu cha Kiebrania cha Yerusalemu. Anasema kwamba ingawa anatoa tishio dogo kwa Israel, wamesababisha vurugu katika biashara ya baharini kwa kiwango cha kimataifa, alisema. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanawahusu Wahouthi wa Yemen ambao wamekuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi ya Israel, lakini tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu katika kipindi hiki. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News katika kipindi chetu cha ulimwengu wa siasa. Utafahamu mambo mengi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.